Nimeokoka nampenda Yesu ni Bwana. Sasa mimi ningependa kuongezea katika hoja ya mwenzangu ameondoka akimkashifu mtumishi wa Mungu. Sasa mimi yale nayoyajua kupitia kwa Bible, yale machache ndio ningependa kuongea. Yesu Kristo alipopanda mlimani kwenda kuomba, akawaacha wanafunzi wake pale hekaluni, alirudi akawapata wamelala. Alipopata wamelala, aliwaamsha akawaambia, amkeni, kesheni mkiomba. Kwa hivyo haikuwa jambo la kisawasawa pasta akimpiga mshirika. Ni kiburi na ni mbaya ndani ya kanisa na inaleta aibu katika kanisa la Kristo Yesu tunayemwabudu. Jambo lingine, hata kama Yesu Kristo alikasirika pia akachapa wale walikuwa nauza njiwa na kufanya biashara hekaluni, haikuwa hiyo ambaye yeye anakasirika mtumishi wa Mungu kupiga yule mzee. Arekebishe mambo yake na asidi kuendelea mbele katika Ukristo wake uonekane kuwa sawa mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Asante.
Asante sana mtumishi. Mimi yangu tu nikimalizia yangu ni kidogo. Ya Pastor Ng'ang'a hiyo, Pastor Ng'ang'a alianza vituko mpaka kuanzia wakati alisema panda mbegu. Umekata. Iko sawa? Situzengue lakini. Wakati alianza na panda mbegu, wananchi wakaona, watu wakapanda mbegu wakajua ni ukora. Sasa mbona wananchi hawachanuki kuona hii ubaya wa Pastor Ng'ang'a mpaka sasa bado wanamfuata? Si uangalie way forward, makanisa ni mengi. Mbona mnapenda makanisa ya uongo? Mara unaona watu wamejaa kwa kanisa ndio mnaenda. Makanisa yenye yamejaa watu muangalieni vizuri, kwa sababu gani watu wanaenda kwa hizo makanisa. Mimi nikimaliza sasa, nikirudi kwa politics upande wa mwisho kabisa, nasema Mkenya alipiga kura kweli, alipigia Ruto kura. Tuache ukabila. Kama alipiga na akaja akapata ubaya, akitoka mi sioni ubaya. Na hata Gachagua pia ni Mkenya na tumpende sisi wote. Maanake tukianza Ukenya ukabila mara sijui Gachagua ni kabila gani, hiyo haitatusaidia. Hiyo haitatusaidia. Sisi tuangalie way forward. Vile tutapata kiongozi mwingine, tushikane. Tukianza Gachagua sijui ni mtu wa mlima, sawa, lakini ni Mkenya. Sisi maoni yake ndio tunapenda, sio Gachagua. Na hiyo kuna watu wako mara mbili hapa, wako mara sijui Gachagua ni Mkikuyu. Hiyo ni divide and rule. Mara ulipigia Ruto, sasa kuleni sijui nini, kuleni ngumu mlimpigia. Sawa, hata kama tulipiga na tumepata ubaya wake na tumetoka, jameni, kuna shida gani? Sasa ndio tunataka Wakenya tushikane, tuache kukua na tofauti wa maneno. Wengine wanasema Gachagua ni mtu wa mlima, sijui hawezi ongoza, sijui waliompigia Ruto. Sasa hatuwezi enda na hiyo direction. Sasa tuangalie way forward ambayo itatusaidia kwa nchi, tupate kiongozi, ndio tuangalie hayo mengine baadaye. Yangu ni hayo tu. Asante.